Leo Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete kutokana na mashirikiano makubwa ya serikali ya China na serikali yetu ya Tanzania ambayo yalianza tangu miaka ya 64 ya viongozi wetu Julius Kambarage Nyerere na kiongozi wa China Mao, yanayozidi kuendelea kuimarika, kwani kwa siku ya leo madaktari wetu watakwenda kupata mafunzo jinsi ya kutibu magonjwa ya moyo hususa wale waliozaliwa nayo, magonjwa ya matundu ya moyo kwa njia ya tundu dogo bila kutumia mionzi wala kupasua kifua, kwa kutumia njia mpya na ya kisasa kabisa ya kutumia ultrasound kwa ajili ya kuyatibu magonjwa haya. Matibabu haya ni mapya kabisa kwa nchi yetu na itakuwa kwa mara ya kwanza kwa Tanzania, lakini mara ya kwanza kwa Afrika. Madaktari wetu wanajifunza jinsi ya kutibu haya magonjwa bila kutumia mionzi, ambapo hapo awali tulikuwa tunatumia mionzi kwa njia ya tundu dogo ambayo ina madhara mengi, ina madhara saa nyingine kwa madaktari wanaofanya hiyo procedure, lakini inaweza ikaleta madhara mbalimbali hata kwa mgonjwa wakati wanatumia. Sasa tumepata njia ambayo ni mpya kabisa ya kutumia ultrasound, lakini njia hii vile vile itakuwa na tija sana kwa sababu taasisi yetu vile vile itapata gari ambalo tutakuwa tunalitumia kwenda katika vijiji na kuwatibu watu. Ingekuwa rahisi kutumia mionzi ambayo ni gharama sana kuipeleka kule vijiji, ingekuwa haiwezekani kabisa kuibeba ile mionzi na mtambo mkubwa kupeleka vijijini, lakini unaweza kuchukua tu mashine ambayo ni ya ultrasound na ukaenda nayo kule vijijini na kuwatibu. Na hii itakuwa na tija, kwani wananchi wengi hupoteza hela nyingi sana kusafiri kutoka vijijini kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupata haya matibabu. Sasa tukawa tunawafuata kule walipo na tutatumia ultrasound na kuwatibu. Kwa hiyo tuendelee kufurahia ushirikiano huu mkubwa wa serikali yetu ya Tanzania pamoja na China, na inatufikia sisi hapa Jakaya na itaenda kusambaa na kuleta tabasamu kwa watoto hasa wenye magonjwa ya moyo.
Katika kipindi cha miezi mitatu nilishiriki mafunzo ya kufunga matundu kwenye moyo pamoja na matibabu mengine ya moyo kwa kupitia kifaa cha ultrasound ambayo ni teknolojia mpya na ya kisasa sana, kwa maana inasaidia sana kwa wagonjwa pamoja na wafanyakazi kuepuka kupata madhara yatokanayo na mionzi, hasa kwenye zile ambazo procedure zilikuwa zinafanywa hapo awali. Lakini kwa mafunzo haya yanaturuhusu sasa sisi kama Watanzania pia kuongeza ufanisi wa matibabu ya moyo kwa watoto, lakini pia hata kwa watu wazima katika namna ya ufungaji wa matundu kwenye moyo, lakini pia na kutibu matatizo mengine yanayoambatana na shida hii.
I have been here 5 years ago and work with the local team and the Chinese medical team together. So this time we bring a new technology to Tanzania. It's the percutaneous and no fluoroscopy procedure. We use only echo to guide the whole procedure to save the cardiovascular disease patients. So as we all know, we have so many patients suffering from cardiovascular disease, such as congenital heart disease and rheumatic heart disease and heart valve disease. And the key point is that most of the patients, they live in the village. They don't live in the city. So for the traditional procedure, we have performed open heart surgery, or we have to use the cath lab, the expensive equipment, to perform the procedure to save the patient. So we only have a few center, very small center located in the big city to save the cardiovascular disease. So this time we bring the new technology. We only use echo machine. It's very small, just like a laptop. We can bring the echo machine to visit the village, and we perform the procedure in the village.